Asante tena Mungu uliye mwaminifu, Baba wa rehema nyingi, Baba yetu uliye mbinguni unayetupenda. Umekuwa mwaminifu tena, e Mfalme, hata ukatupa siku nyingine tena Bwana, kwamba watoto wako tuwe hai. Asante Yesu kwa kutupigania, asante Yesu kwa kututetea, asante Yesu kwa kutulinda hata alfajiri hii. Tumekuwa salama, tumekuwa hai, tumekuwa wazima, sisi na jamaa zetu, sisi na ndugu zetu. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu, sio kwa uwezo wetu wala kwa nguvu zetu, ni wewe ndiye umetenda. Baba, tunasema asante. Yesu, tunasema asante. Asante tena Baba yetu wa mbinguni kwa neema uliotupa ya kwamba alfajiri ya leo tena utupe neno lako la uzima. E Bwana, sema nasi tena kwa jinsi ya tofauti. Tunakiri kutoka katika vilindi vya mioyo yetu ya kwamba bila neno lako hatuna uzima, bila neno lako hatuna uhai. E Roho Mtakatifu, chunguzaye mafumbo ya Mungu, tunaomba sasa upate kutujulisha yale Mungu aliyotukirimia kwa ajili ya siku ya leo na siku zetu za mbele zote. Roho Mtakatifu, tufunulie hayo mafumbo, tupate kuelewana na maandiko. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Msikilizaji wetu, tuna somo ambalo Roho Mtakatifu ametupa, tutatafakari hiki ya kwamba bado kitambo kidogo, huzuni yako itageuka kuwa furaha. Kila machozi ni huzuni. Kuna machozi mengine ni furaha na kuna machozi mengine huwa ni mbegu. Mbegu kwa maana ya kwamba ni maombi, sio maombi yanayopandwa kwa ajili ya kuota na kuvunwa hapo baadaye kwa furaha. Na kuna machozi kama ya mwanamke mwenye utungu anayekaribia kuzaa. Huyu mwanamke machozi yake yamebeba vitu vyote viwili, yamebeba huzuni na wakati huo yamebeba furaha, yamebeba mbegu ambayo si muda mrefu atatarajia kupata mtoto na itageuka kuwa furaha, furaha kwake na kicheko kwake. Sasa Yesu alisema hayo kwenye Yohana 16 mstari wa 20 mpaka wa 21. Hii ndiyo neno ambalo Bwana anataka kutusemesha siku ya leo. Yohana 16 mstari wa 20 mpaka wa 21. Neno linasema hivi: amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Ndio maana usikate tamaa, haijalishi umelia na kuomba sana kwa Yesu akutoe katika hilo jambo. Yesu amesikia maombi yako, Yesu ameona machozi yako. Usikate tamaa, endelea, sukuma, uko dakika za mwisho, kama yule mwanamke aliye na utungu. Unajua, mwanamke yeyote anaenda kuzaa, ile kuzaa kwa kawaida sio kwa njia ya operation. Kinachotangulia inakuwa ni uchungu. Uchungu haumleti mtoto katika kuzaliwa. Uchungu ni maandalizi tu ya utungu. Uchungu ni wa kawaida tu, ni maumivu makali, lakini hayawezi yakamfanya yule mama asukume mtoto azaliwe. Lakini kuna hatua ya pili ya uchungu mkali ambao ni wa dakika chache, lakini ni mkali usio na maelekezo. Ule ndio unaomsaidia mama apate kusukuma mtoto. Na wewe umelia, umelia na kuomboleza kwa muda mrefu, yamkini bado ulikuwa kwenye uchungu. Sasa umefika kwenye dakika zile za utungu ambazo ukisukuma machozi yatakao kutoka kwa dakika hii, hayo yanaenda kuzalisha hilo jambo, hayo yanaenda kusababisha hilo jambo lipate kutokea. Kwa hiyo ulimwengu unaweza ukawa unakucheka, wanakukebei, wanakuona huyu toka tumemuona amempokea huyo Yesu, toka ameanza kutembea na Yesu, siku zote yeye ni kuomboleza, siku zote yeye ni kulia, siku zote yeye hana furaha, siku zote yeye ana huzuni kwa sababu Mungu wake amemwacha. Yuko wapi Mungu wake ambaye alisema anamtegemea? Sikiliza, hayo ni maneno ya ulimwengu ambayo Yesu anatuambia niye mtakapokuwa mnahuzunika, ulimwengu utakuwa unafurahi, lakini utafika wakati ambao wewe utafurahi, ulimwengu utabaki kuhuzunika. Kwa hiyo jipe moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chukua hili neno la Yesu analotutia moyo asubuhi ya leo, ya kwamba umefika wakati unakaribia, unaenda kwenye hatua ile ya utungu, hayo machozi yako yanageuka si muda mrefu machozi yako yatageuka kuwa furaha. Nataka niombe na yule mtu ambaye umekata tamaa, umejiuliza mara nyingi kwamba nimeomba vya kutosha, nimelia vya kutosha, na umefika mahali hata umekosa maneno ya kuomba tena, hauna maneno ya kuomba, ni kama vile maneno na misamiati yote imekuishia. Ukiangalia ulipoanza kuomba, ulitumia kila namna, kila lugha, kila mbinu ya kuomba, na Roho Mtakatifu alikukumbusha na alikusaidia kuomba, lakini huoni matokeo ya hilo jambo. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Unakuja ule utungu, yale machozi ya utungu ambayo hayo machozi yanaambatana na utungu mkali sana usioelezeka, lakini ni wa muda kitambo tu. Furaha yako inaenda kuonekana. Ninakusihi Yesu Kristo, wewe ambaye neno lako kwenye ile Zaburi ya 39 mstari wa 12, mwimba Zaburi alifika mahali akasema, E Mungu, usiyanyamalie machozi yangu. Nami ninakuomba e Bwana, huyu mtumishi wako, huyu mtoto wako ameomba, ameomboleza, amelia mbele zako, maneno yamemwishia. Tazama hayo machozi yanayochililika kwenye macho yake. Hayo machozi sio machozi ya malalamiko, hayo machozi sio machozi ya manung'uniko, hayo ni machozi ya maombi, akiomba msaada kwamba umtoe katika haya majaribu, umtoe katika kipindi hiki cha changamoto, umtoe katika mapito anayoyapitia. Yesu, ninakusihi katika damu yako ya thamani, angalia haya machozi ya huyu mtumishi wako, angalia haya machozi ya mtoto wako, usiyanyamalie e Bwana. Uyajibu hayo machozi, uyajibu hayo machozi Bwana, maana hayo machozi yamebeba maneno ya maombi. Haya machozi yanaeleza hali ya kilindi cha moyo wake. Haijalishi akifika kwenye maombi anajikuta amelia amelia, alafu anasema amen, hajajieleza kitu. Najua Mungu wewe hata hayo machozi unayaelewa, maana yanatoka katika kilindi cha moyo wake, na wewe ni Mungu utazamaye moyo. Umeona moyo wake unasema nini mbele zake, mbele zako e Bwana. Ninakusihi kwa damu ya Yesu Kristo uyajibu hayo machozi e Bwana. Ninaomba kwa ajili ya huyu mtumishi wako aliyepita mahali pagumu kwenye huduma Bwana, mapita mahali pagumu, mapito juu ya mapito, huduma haisongi mbele. Amekulilia e Bwana, amefika mahali ulimwengu unamcheka, unamuuliza yuko wapi Mungu aliyekuita, aliyekusema kwamba wewe utamtumikia. Bwana, kumbuka, kumbuka vile Ezekieli kwenye ile Isaya 38 mstari wa 5 alipotoa machozi yake akalia mbele zako, ukasema, ukamtuma Isaya, ukamwambia Isaya, akamwambia Ezekieli, nimeyaona machozi yake, nimeyasikia makilio chake. Angalia machozi ya huyu mtumishi wako e Bwana, haya machozi anayokutolea wewe mfalme, ukakumbuke utumishi aliyokutumikia, ukakumbuke taabu aliyoipitia kwenye utumishi wake e mfalme, ukakumbuke mahali alipopita pagumu kwa ajili ya kulitangaza jina lako. Najua wamemkamata, wametoa hukumu juu yake ya kwamba kwa nini anahubiri kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu uliyemtoa Paulo na Sila gerezani, wewe Yesu uliyemtoa Petro gerezani, ambaye alikamatwa akizuiwa asilihubiri jina lako, na huyo amefika mapagumu e Bwana, kwa sababu ya kulihubiri jina lako, kwa sababu ya kutangaza habari njema. Sikia na utazame machozi yake, uyajibu machozi yake e Yawe, uyajibu machozi yake e Mfalme. Ukumbuke, ukumbuke utumishi wake, ukampelekee msaada katika uhitaji wake. Baba, umkumbuke na huyu mlezi, huyu mzazi amelea watoto kwa shida sana, amewalea katika mazingira Magumu sana. Kila alipokuwa akilea machozi yalikuwa yakitoka. Ni wewe Mungu unayesema kwenye Zaburi ya 126 mstari wa 5 ya kwamba wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha. Alipokuwa akilea watoto, si kwamba alilea akitegemea kulipwa, alilea akitegemea kwamba watoto watakuja kukua pamoja na yeye, wampe furaha, wampe amani. Hakulea kwamba waje wamlipe. Bwana, tazama watoto wamemtenga huyu mlezi, wamemtenga huyu mzazi, hawamkumbuki tena, hawamtembelei, hawamjulii hali yake. E Bwana, kumbuka machozi ambayo aliyatoa wakati akiwapanda mbegu ya kuwalea watoto. Kumbuka e Mfalme, kumbuka e Bwana, unayesema mwenyewe kwenye Mwanzo ile 19 mstari wa 18, mstari wa sura ya 18 mstari wa 19, unamwambia Ibrahimu umemchagua ili apate kulea watoto wako, nawe upate kutimiza ahadi yako kwa Ibrahimu. Kumbuka aliwalea watoto katika njia zako, hakuacha kuwafundisha wema na njia zako. E Bwana, ukamtimizia ahadi huyu mlezi, ukamtimizia ahadi huyu mzazi. E Bwana, amani yako na irudi ndani ya moyo wake, ukayakumbuka haya machozi. Ninaomba kwa ajili ya huyu mtumishi wako Mfalme. Alipanda hii kampuni yake, alifungua hii kampuni kwa shida, alifungua hiki kiwanda kwa shida, alianzisha hii biashara kwa shida, alikuwa akitoa machozi, anakuja anakulilia Bwana, anakuuliza anzie wapi, na wewe ndio uliyemwelekeza afungue hii kampuni, wewe ndio uliyemwelekeza afungue hii biashara. Imefika mahali hii biashara Bwana inakaribia kufa. Makumbuka yale machozi, kumbuka zile sadaka za malimbuko alizokuletea. Kumbuka e Bwana wa majeshi, kumbuka e mfalme wa wafalme, ukamwonekanie sasa, ukamwonekanie e mfalme, ukamrejeshee furaha tena, ukamwinulie furaha tena, ukaikumbuke hii kampuni e Bwana, ukaikumbuke hii kazi yake na hii biashara isife e Yesu, isife e Jehova. Mkumbuke na huyu Bwana alipewa tu ule mtaji, alafu yule mtu aliyempa mtaji akaondoka zake. Bwana, imefika mahali yule mtu amekuja kuchukua faida, hamkumbuki tena, hakumbuki kwamba alipomwacha tu na mtaji auzalishe, anahitaji na yeye kupewa kama vile ulivyosema kwenye Biblia, yule aliyepewa talanta 5 aliporudisha talanta 5 zingine akawekwa juu ya miji 10. Mkumbuke na huyu bwana analia machozi, yule bwana wake amekuja amekusanya mapato yote, amemwacha kama alivyo, analia, anakumbuka muda aliotumia kwa ajili ya kutumikia huyu mtaji wa bwana wake. Yesu kumbuke, Yesu jibu haya machozi, Yesu mwinulie na yeye biashara yake, Yesu mwinulie na yeye kampuni yake, Yesu mwinulie na yeye kazi yake. E Mfalme Baba, ninaomba tena, ninamsogeza huyu mjane ambaye amepita mahali pagumu sana, amedhulumiwa mali Bwana, amedhulumiwa na watu wengine ambao Mungu sio ndugu wa mume wake, lakini ni watu baki, wamemuona kwamba ni mjane, hakuna wa kumtetea, na wengine ni ndugu wa karibu. E Bwana, wamemdhulumu mali yake, amefika mahali e Mfalme, amebaki akitoa machozi mbele zako, ana watoto wa kuwahudumia, ana watoto wa kuwategemeza, hajui anzie wapi. E Mungu, mkumbuke huyu mjane, angalia ya machozi Bwana, ukampe haki yake na yeye mfalme. Wengine haki huyu mjane kesi zake ziko mahakamani, hazisogei e Bwana, hazisogei e mfalme, hata zikisogea Bwana hazisogei na haki haitendeki kama ilivyotarajia. Yesu wewe mtetezi wa wajane, Yesu mtetezi wa yatima, kumbuka na uyatazame haya machozi. Ninaomba kwa ajili ya huyu yatima e Bwana, amefika mahali haelewi ada yake itakuwaje. Rika saka rama saiko rama sika, hajui ada yake itakuwaje, hajui kula yake itakuwaje, hajui kulala itakuwaje. Yesu mkumbuke huyu yatima, Yesu mkumbuke huyu yatima, Yesu mkumbuke hata huyu mlezi wake anayemlea, amemchukua huyu yatima ili apate kumlea.
Yeye mwenyewe hajui aanzie wapi. Yesu mkumbuke. Yesu, tazama ya machozi ya huyu yatima. Yesu yakumbuke na uyajibu, ukamtolee haki yake, e mfalme wa wafalme. Baba, ninaomba tena kwa ajili ya huyu mwanamke ambaye Mungu amesimangwa vya kutosha, amepewa majina ya kutosha, ametukana na akina Penina, e Bwana, amesemwa na ndugu wa kila pande, ameonekana yeye ni mzigo ndani ya ndoa kwa sababu hajazaa mtoto, e Mfalme. Baba, mkumbuke machozi yake Bwana, uliyeyakumbuka na kuyatazama machozi ya Hana ambaye kuhani Eli alifikiri Ana amelewa kwa sababu alivyougua toka rohoni, na huyu mama ameugua, huyu mwanamke ameugua. Yesu mkumbuke, Yesu yatazame haya machozi. Yesu fungua tumbo lake kwa mamlaka uliotupa. Unasema tutakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ninalifungua tumbo lako e mwanamke, ninalifungua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninalifungua hilo tumbo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninalifungua kwa funguo za damu ya Yesu Kristo. Hiyo utasa ulio ndani yako ninauondoa. Huo utasa ulio ndani yako ninauondoa. Upokee uwezo tena wa kupata watoto. Upokee uwezo tena wa kuzaa watoto. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yako. Pokea watoto mapacha sasa. Pokea watoto mapacha sasa, wa kike na wa kiume. Ukazae sasa, ukazae watumishi wa kumtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, sio mwanaume naye mfalme, viuno vyake vimeshindwa kuzalisha watoto. E Bwana, ameambiwa na matabibu ya kwamba mbegu zake haziwezi kupata watoto. Wewe Mungu ambaye ulirudisha uwezo ndani ya Ibrahimu ambaye alikuwa amekwisha kupita hali ya kuwa mwanaume awezaye kumzalisha mwanamke, ukamrudishia uwezo wa kuzaa. Ninakuamini wewe Bwana, ninakuamini wewe Yesu Kristo. Angalia machozi ya huyu mwanaume, ingawa yatiririki katika macho yake, lakini moyo wake unatiririsha machozi. Anatamani na yeye angeitwa baba, anatamani na yeye angeitwa babu kutoka katika wajukuu wa viunoni mwake. E Yesu mkumbuke, e Yesu mkumbuke, mpe neema na yeye ya kuitwa baba, mpe neema na yeye ya kupata watoto kutoka katika viuno vyake. Damu ya Yesu napeleka kwenye viuno vyake, damu ya Yesu napeleka kwenye mbegu zake, narudisha uhai kwenye mbegu zake, narudisha uhai kwenye viuno vyake, narudisha uhai kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, ninamfungua huyu mwanaume kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafungua uzao na uwezo wa kuzaa wake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, mrudishie watoto. Yesu, mpe watoto walio wengi. Yesu, kampatie watoto walio wengi, akaitwe baba, akaitwe babu wa watoto walio wengi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba tena kwa ajili ya watoto wako wote, wanafunzi wote, Mfalme. Kuna wanafunzi wanaolia na kuomboleza, wanatamani wangepata mtu wa kuwasomesha, wangetamani wapate mtu wa kuwalipia ada. Baba, usiwasahau. Yesu wakumbuke. Yesu, kumbuka haya machozi yao. Yesu kawajibu machozi yao yakageuke kuwa furaha, hii huzuni yao ikageuke kuwa furaha. Baba, ukawajibu sawasawa na uhitaji wa watoto wako. Wewe ni Mungu siye muongo. Wewe unasema ndiye Baba yetu uliye mbinguni, na wewe ndio unayetupa riziki za kila siku. Baba, ukaipe hii familia riziki. Hawajui hata leo wataimaliza vipi hii siku. Jana walilala kwa shida, hawakuwala chakula kinachopaswa. Ukawakumbuke leo Mfalme, ukawakumbuke na siku zote Bwana, Kawaondolee njaa katika malango ya nyumba zao, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba e Mungu wakumbuke, e Yesu wategemeze, e Yesu we kila kitu kwao. Kumbuka hata ya machozi mengine, e Mfalme, ambayo nimeshindwa kuyaelezea kwa lugha za kibinadamu, lakini wewe wajua haya machozi yanahusu nini, wewe wajua haya machozi yamebeba kilio gani. Yesu ukayakumbuke, Yesu ukayaone, Yesu ukayajibu haya machozi na ukawatendee sawasawa na ufalme wako na utukufu wako, Mungu wa majeshi ulivyo. Roho Mtakatifu, tembea na watoto wako katika jina la Yesu. Ninawaachilia ulinzi wa jina lako siku ya leo. Yesu, walinde kwa jina lako, na siku zote za maisha yao walinde kwa jina lako, katika jina la Yesu nimeomba. Nikukaribishe tena msikilizaji wangu, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare, usiache kucomment, maana ukifanya hivyo itakukumbusha tena alfajiri, wakati tuungane tena kwenye neno la uzima, tuungane tena kwenye maombi, na pia utamsaidia yule mwingine kuungana wote kwa njia ya maombi. Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno la Mungu litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kila siku imetupasa tule neno la uzima. Mungu akubariki, Bwana akutegemeze katika jina la Yesu. Ninaachilia ulinzi wa Yesu uende pamoja na yeye, uende ukiwa na furaha ya Yesu, uende ukiwa na amani ya Yesu, uende ukiwa na tumaini na ukimwamini Yesu ya kwamba machozi yako ameyaona, si punde huzuni yako inageuka kuwa furaha katika jina la Yesu, amen.